KIBENGE TV.
Mama mshindi. Haleluya. Tuna ushindi. Simama. Haleluya. Haleluya. Njoo wakati ya kufurahi. Heri mwisho kuliko mwanzo. Wananipa kazi na baada ya kazi ni mshahara. Tusome neno la Mungu. Tufungue Ufunuo wa Yohana 2:8 b yake. Tusikie anasema nini. Ufunuo wa Yohana 2:8 b yake anasema hivi: haya ndiyo maneno yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, alikuwa amekufa kisha akawa hai. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua makutano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, mbali ni masinagogi za Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mujaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Amina. Acha tuone neno fupi tu kwa ajili yao ambao wako hapa, si kwa Martha tena, lakini kwa sisi ambao tuko hapa. Unajua kwamba huyu mwanafunzi wa Yesu Yohana nimempenda sana. Ndio maana neno letu la leo, uwe mwaminifu mpaka kufa. Naanza kwenda huko na kule, lakini ukamata moja tu, uwe mwaminifu mpaka kufa. Heri mwisho kuliko mwanzo. Ndio maana nampenda sana huyu Yohana, mwanafunzi wa Yesu, mtoto wa Zebedayo na wa Salome. Huyu ndugu kabisa amejikaza na akaandika vitabu vitano peke yake. Injili ya Yohana, nyaraka zake tatu na Ufunuo wa Yohana. Amepita katika ziki ndugu, lakini amevumilia. Biblia inakuambia kwamba kwa wanafunzi wote wa Yesu Kristo, huyu ndiye alikuwa mpendwa wa Yohana. Yesu amempenda sana, kama vile fulani unasemaka kudada mwana wa mwisho. Huyu ndiye alikuwa na dada. Unajua mtu wa mwisho alikuwa na dada. Yohana naye alikuwa na dada mbele za Yesu. Yesu Kristo akaanza kuambia makutano, ukisoma 2:4 aseme nina neno juu yako. Leo Yesu ana neno juu yako. Aseme umeacha upendo wako wa zamani.
Kumbuka ni wapi umeangukia. Kumbuka ni wapi umwachie upendo kwa zamani. Neno likaanguka kusema usipotubu na kale kadogo uko nako atakuja na kukondoa nako. Njoo hapa alishuka akasema, alikuwa anaelezea kanisa la Smirna. Leo Smirna inapinduka hapa kwetu kwenye matanga. Yeye alikuwa anazungumza aliye wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Sema amen. Hakuna mwingine utaendwe, hakuna mwingine aliyekufa na akafufuka asipokuwa Yesu Kristo tu. Biblia iko wazi. Najua iko nazungumza hapa. Najua sasa kwamba muwe waaminifu mpaka mwisho. Kuaminiana leo wandugu ni hatari. Hii neno hii inaangusha watu wengi. Watu hawana tena uaminifu. Anaweza kuwa mtumishi, anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa hajaokoka, lakini anakosa uaminifu. Kamata tu dolari ulifikisha bibi yangu, zitakaika. Mmoja mwenzetu alipana kambale zake Ondesi, aletee bibi yake tu, akasema talala Ondesi, ubebe watoto mboka. Kawa na matumaini kwamba zile kambale zitafika Ondesi, akazileta huku kambale zake, anajua kwamba kesho nikienda mama Wakongomani alipokuja akadevye, akakosa uaminifu, anabenga yuwa sisuma. Bibi yake alipomwona, karibu papa, karibu, na iko anajua nisemee, akapokea zile kambale akazitumia, akasahau kwamba mwenzake alimpatia zibebe bibi yake. Njoo vya leo hiyo. Agaisa yo ingektore ingobundu. Watu wanakosa uaminifu, hawajua mkamatie wapi. Anakuya kesho, iko na matumaini kwamba nitaanzia kula kukichwa. Kumbe akatondera kukitore. Hakuna kitu nyumbani. Mama, haukupata kambale nilituma kutoka Ondesi. Akasema hakuna kitu nilipata. Uaminifu unakosa watu. Uwe waaminifu mpaka kufa. Hata ugonjwe, hata washomero namna gani, hata uhangaike namna gani katika dunia hii ya mapito, uwe mwisho siku moja utafikwa na uzima. Sema amen. Yesu akamwambia, aseme mimi najua siki yako. Yesu ni mzuri sana. Aseme anajua mateso yako, anajua umaskini wako, anajua mahangaiko wako, anajua magumu yako, lakini anakuambia uko tajiri haujui. Wako unaweza kama tajiri ni hapa Mlongwe, wewe na magari, hawa ni hapa chini ya jua. Na hapa chini ya jua. Tajiri mkubwa ni yule ambaye anatembea katika mapenzi ya Yesu Kristo. Sema amen. Hawa tajiri hapa si watakufa. Watakufa na magari hapa. Si unarudia Mama Martha utamsika tena gari moja. Niliuliza hata manguo pale wakati naenda kumwombea. Mama Martha, nakutana tu nikinguo kia mweupe tu. Hai milioni yakienda. Simumtilie manguo yake mwende nayo. Maana naambia yeye shuka nyeruna ho mwalimu leka gende na yohe. Ah, njoo njoo dunia hiyo. Njoo dunia hiyo. Aseme tulikuja uchi, tutarudia uchi. Shaki kuambia fanya pesa zangu tufanye kazi, mnanga nanga hawatakuzika. Acha kiburi. Fanya kiburi kama Yesu kwa. Sema amen. Hapana kufanya kiburi njoo na pesa. Wala kwa mkubwa wala kwa nani, bongo yako. Bongo yako kabisa. Ni hapa hapa tu. Na tukikuzika formula inaisha. Lakini waamini ukifa kama vile Mama Martha tayari ametuacha, siku moja atapanguza machozi Yesu Kristo. Sema amen. Nimpenda sana huyu mama, ndio maana nimeleta neno hili la uvumilivu. Amevumilia, amesema mwalimu, sitamwacha Yesu Kristo hata dakika za mwisho. Hata kidonda kinanitesa miguu, hata kama siku natoka kitanda, mpaka dakika za mwisho nitakufa niko nasema Yesu. Na alitengeneza. Baada ya saa kidogo, ye mwalimu nakegera kati.
Nakumbuka. Anasema baada ya dakika ngapi? Nakumbuka. Sikia watu ambao wamepata neema. Atahurumia jamaa, lakini kuko neno amesema jamaa kuitimiza. Kuitimiza kabisa. Sasa nilikuwa wakati kumana kupita, akasema mwalimu, naona kwamba mwili umelegea. Shujaa wa Yesu Kristo wanajua wakati mwili umelegea, wale ambao wanavumilia mpaka mwisho. Aseme mwalimu, mwili unalegea, ambia watoto walipe pesa, banikamate wanibebe ku maombi ya Kasenga, kisha nitakufia pale, mulete sasa maiti hapa nyumbani. Lakini kwa sababu ya upendo wa watoto wakasema, mwalimu, tukimubeba kule batoka kutuchekea, pengine tulishindwa na pesa, aturumie tu kama gafa fuila alikuwa hospitali, lakini alikuwa anapenda tumutoe kule kusepake ni maiti, tulete hapa kufie mchumba cha maombi. Mumpigie mikono kidogo mama mshindi Mama Martha Saidi, shujaa Yesu Kristo. Yesu anasema aseme, msiogope matukano. Wanajifanya kama vile Wayahudi, kumbe ni masinagogi za shetani. Mwangaimba na yeye mnaanza ubiri, mnaanza tumika naye mkazi ya serikali, kumbe sinagogi la shetani. Iko sinagogi namna gani? Naweza nikagonjwa. Mwalimu Kadolo, mwalimu Kadolo, unagonjwa hii? Huu mgonjwa papa hawezi pona na maombi. Wende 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 runingu alikuwa kukiza ugakira. Masinagogi za shetani ndio zinatakanya watu. Umalize safari vizuri, mubaya. Siku moja akakwambia kana wewe wayisha koke shinga bafumu kawayisha nawe. Na wewe ulikuwa unatuhubiri, ulikuwa unaimba, unaomba, kana wewe tukutana ku mtalia na kusaga meno siku moja. Tulikuwa na wahubiri leo nasema pengine ni kukosa kazi. Kuko siku mtajua kama tulikuwa na kazi. Heri mwisho. Mwalimu mmoja mwenzetu wa Bubembe, na alikuwa mwalimu ambaye alihubiri watu, alitangaza Injili, lakini mwisho wake akamaliza vibaya. Wakati aligonjwa, masinagogi za shetani zikamwendea. Asiogopake mtu, hata wewe representant legal utaona masinagogi ya shetani iko mkianga. Uwe ministre, muna masinagogi za shetani mule ambazo mtagongana mikia, wana kama ni watu wa Mungu, kumbe wa ambasaderi wa shetani. Lakini tutawatambua kwa matendo yao. Sema amen. Mwalimu akagonjwa, masinagogi za shetani zikamwendea, zikamuingiza mgiza. Walipokwenda, mwalimu, tuombe Mungu. Akaanza kuambia, Mungu gani mtaomba? Mungu gani mtaomba? Aliyekufa na kafufuka. Sema amen. Hapana, huyo Mungu mimi simjui. Huyo Mungu wenu simjui. Na yeye yuko alimwigiza bandi. Mbingu si Kongo. Mbingu zina mambo yake. Wale mubembeleza njia zote, akakatala kinaganaga, hata tengeneza na hata muombea Mungu. Waliporudia mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, bakasikia kilio ndani ya nyumba. Tayari mwalimu akafariki. Akamaliza safari vibaya. Na watangazia neno Mungu kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Hata masinagogi zibapige, wewe vumilia tu. Aseme yule ambaye vumilia atapokea taji ya uzima. Sema amen. Taji ya uzima iko mchezo. Ndio Biblia inasema kwamba aseme wamoja watafufuliwa wapate aibu, wengine wapate uzima wa milele. Watakuwa wapi? Na kutangazia uwe mwaminifu hata kwa dakika za mwisho. Kristo isitikise imani yako. Leo shetani anaingilia Mkristo leo. Wamama wa baba wala msimamo. Leo shetani anateka watu mjazo. Wamoja wana makazi leo. Hawana makazi. Hawana makazi. Anapeleka. Nilifika wakati mmoja, baba anapeleka makaa. Asema mwalimu, yeye atamuuguza. Yeye atamuuguza washi. Lakini wakati wanashi mbuya kuna lingine mfumo.
Ashadisha dawa yukizibula wakilia. Kamwambia hao ni wasinagogi wa shetani. Komesha kwa mbali. Kukomaa na kufanya kazi, kisha kukomaa, kuzeeka na kufa. Kwa hiyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ayubu 14 na mstari wake wa kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa katika jamaa la Bakono mnamo tariki 5 mwezi wa kwanza mwaka 1966 pa Uvira Kilomoni. Majina. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Martha Saidi Kayute. Wazazi. Baba yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Saidi Kayute wa jamaa la Bakono, naye pia ni marehemu. Mama yake aliitwa Maua wa jamaa la Bahamba, naye pia ni marehemu. Masomo. Mama Martha Saidi alifunzwa utaratibu wa maisha, hekima ya mwanamke mnamo mwaka wa 2002. Alifanya foyer social, yaani sipofa, kwa kujifunza kushona vikapu na kusuka mashuka, ila masomo ya kizungu hakubahatika. Wokovu. Mama Martha Saidi alishiriki katika kanisa la William CEPAC, yani Communauté des Églises de Pentecôte en Afrique Centrale, Kasenga, kijiji Simirna, alipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa kwenye maji mengi mnamo mwaka 1998. Ndoa. Mama Martha Saidi, shujaa wa Yesu Kristo, aliolewa na mume wake wa kwanza aliyeitwa Robert Rwekenya Kanengaba wa jamaa la Bahanga Bakari. Akabahatika kuzaa naye watoto sita, wavulana wanne na wabinti wawili. Wavulana nne wako hai na binti mmoja. Baada ya mume wake kufa, akaolewa na mume wake wa pili wa jamaa la Bakama aliyeitwa Alimasi Mwemusa Ndondo. Wakazaa naye watoto tano, wote wavulana, mmoja akafariki. Hakuna mtu asiyekabua na Mwenyezi Mungu, na wanne wako hai. Kwa jumla alizaa watoto 11, wavulana tisa na wasichana wawili. Watoto wawili ndio walifariki, mvulana mmoja na msichana mmoja. Yaani watoto kenda wako hai, binti mmoja na wavulana nane. Maana huyu aliacha jamaa ya watu 38, mnamo wajukuu 21 na wajukuluza nane. Marehemu Martha Saidi, shujaa wa Yesu, alishughulisha na kazi nyingi: kilimo, uvuvi na zaidi spécialiste kwa kuchunguza kazi ya restaurant. Magonjwa. Mama Martha, shujaa wa Yesu Saidi, alisumbuliwa na magonjwa ya kisukari kwa muda mrefu. Ilipofika mwezi wa pili kwa mwaka huu wa 2022, akaogotwa na ugonjwa wa kifua kikuu, yaani tuberculosis. Matibabu. Tulitunzisha sehemu mbalimbali. Kwanza walianza ku Saint-Paul, hawakuchoka, wakaenda kwa Hôpital Général de Référence ya hapa kwetu Uvira. Mara moja wakaenda kwa Hôpital Général ya Kasenga, hawakuchoka, wakaingia kwenye kliniki Jehova Rafa. Tulikwenda naye hata katika nchi za kigeni kule Burundi, kwenye hospitali Kira Hospital. Tukarudi kwa Dokta Didier Bita, haikuwezekana. Wahenga wanasema hutunzwa magonjwa, lakini kifo hakitunzwi. Kumbe kifo. Ilipofika siku ya pili ya tariki 11 Mwezi wa 6 mwaka huu na saa 6 kamili, Mama Martha Saidi, shujaa wa Yesu, akaaga dunia. Alifariki akiwa na umri wa miaka 56 na kuacha jamaa la watu wengi sana, yaani 38. Sisi jamaa la Bakama, Bahamba, Bakali, Bakono, Wajomba, Hamba na ndugu na marafiki kanisa, tunamtakia mapumziko mema paradisoni. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Ndio, tunashukuru kwa usomi wa maisha. Tutaingia kwa kipindi cha pili ambacho ni hotuba mbalimbali, na tunakuwa na watu kama jambo la tatu itakuwa ni Bakono kama wazazi. Mtu wa nne itakuwa ni wajomba Bahamba. Mtu wa tano takuwa ni watoto. Tunaposema watoto, tunajua kwamba na balikazi ni watoto sawasawa na wengine, si kwamba kisha watoto kusema na sie balikazi tutasema hapana. Sote ama nyote mko watoto pamoja na wengine. Wakupatia ni watoto wa misioni. Kisha watoto wa misioni itakuwa ni jeunesse ya Kakombe. Kisha jeunesse ya Kakombe takuwa na mjumbe wa majirani, na kwa mjumbe wa majirani watasimama wawili, Muaveni na Tutwa na Aveni Bukavu, na mjumbe mwingine atakuwa ni wachuuzi wa restaurant, na kwa mwisho takuwa ni serikali. Ni hivyo programe ilivyo. Tunaanza mara moja na jambo la kwanza ambalo ni kanisa, na kwa ngambo ya kanisa tunakuwa na vitengo vitatu, tukijua kwamba kama vile mmesikia Mama Martha Saidi amekuwa shujaa, na kwa ushujaa wake mtausikia kwa hotuba mbalimbali. Kwa niaba ya kanisa tutaasi watumishi wote wa kijiji Simirna wasimame, wafike tumwage Mama Martha ambayo sasa ametuacha. Karibu watumishi, tumwage shujaa Martha ambaye sasa hayupo tena, amekwisha kupumzika kama vile maandiko yanavyosema. Matabishi, chukua ua. Kwa niaba ya kanisa la Witemsepake Uvira Kasenga kupitia kijiji Simirna, tunasimama ili kumwaga dada yetu na mama yetu Martha Saidi kwa ule uaminifu ambao amekuwa nao kwa kuilinda imani yake kila siku ya ibada amekuwa kanisani, ametoa moja ya kumi, ametoa michango mbalimbali kanisani.
Na kwa zile kazi zote ambazo Martha amezifanya, kijiji Simirna tunasimama ili kumuaga tukimtolea hili shada la ua ambayo sasa tunaona inaanza nyauka, lakini tunakuwa na matumaini kwamba pambingu atapokea taji isiyonyauka. Amen. Martha amekuwa mhudumu kwa kijiji akifanya usafi wa kanisa, akifanya usafi wa upango wa kanisa. Kwa hiyo wale ambao wamefanya kazi pamoja na Martha wafike ili kwamba wapate kumuaga Martha ambayo sasa hayuko. Wale ambao wamefanya kazi naye ya usafi wa kanisa na upango wa kanisa, karibu.
Kaigendera ngediluka lusukumango ngaikwembira kaigendera ngediluka kaikwembira kaigendera ngediluka lusukumango ngaikwembira kaigendera ngediluka. Haleluya. Ono mama Mungu amgashani. Mungu amgashani na tena amyongere mara 10 mara kalinda. Oyu mama akagenda kianyo bulwazi kubatondeka anatusigira emikubuzo yokukubula muluga anatubwira bene witu nyeli njutuko bulwazi bwangaira twanamubwira agende baba anagenda isha twana kigendi mutandula aliko twanamba twabona witu ko bulwazi bwa mukaira bwenene. Oyu mama atangwe tumushango bwage tumutangira rurema witu tumutangira rurema witu ngisi kinyena ngisisa atashuba mishaga kututangira rurema wage icha 10 ezimu tuzokugenda tubalola balwazi. Oyu mama twamuba wa kwanza okutanga. Mungu amugashanire ku mikolo yage akakola hano hashiri izuba atamulengere ku mikolo yakola hano hashiri izuba. Mungu amugashanire olugenzi lube luisha ensita zabitabe mu njira yage. Ongwa.
Tunashukuru. Ndiyo tunaendelea. Watu wa kufuatia ni jamaa la Bakama. Karibu. Mmoja atasema, mwingine anachukua ua. Karibu jamaa la Bakama.
Natakongwa kumweshimo muli hano umwaji kutukunga ebadata ebamawe. Natakongwa bonene bonene mwenge mwatukunga. Bo natakongwa kandi mumukubo tuweza bino byuma batukwasa kuno mundu kumwisa hano nukumutwala mudakibagenda. Namumubwira bigambo ebandu ebene witu. Kokuno twasima bonene bonene. Alikago uno mama twatako kuno ashwa mukozi witu mukatika ijambo. Ashwa mukozi bonene bonene kurukundo lwage twababwira kurukundo lwage rutatwahita ndola. Ulimu wabo uli mwitu Uli na batulani ashwamuyakira abatulani nabira olukudo lwabo lushwalo luguma n'abaana tashubiti na mwana atashubiti na mukulu atashubiti na bemwabo boshi tweshi bemwabo munda kashaga nanyitu munda tuliri tebakama ashwamutubika haguma atashwa mtola abana bemwage n'abana bemwitu atashwa mtola twatakongwa bwenene bwenene twatakandikongwa kubenge agenda mugambo lya muntu twasimira bwenene bwenene umuntu twamulwaza ngakulwaza alikago Mungu atakwa kulozi kuyombolo ayimbule induko yage twamuloze kutangaga kaso okutetagako kutasima okwiza akakola obwiza bwage bw'orukundo atashibiti mwana atashibiti ndola yosi yosi atashwa mtola tata twasimira bwenene kutanagenda mugambo lyawe kandi kaso twamutangaga kalika kuyuma kalikago mukasomene muheneza asagayuma jibige mikolezi yage akakola data umubike aha bandu bosi bakakola obwija umubike hosi abantu barukundo bakakola orukundo umubike awandu umubike hosi mukatizina yawe haguma kaso twamusikiriza kuli agendi kaberana izina lyawe.
Tunashukuru. Tunaendelea. Jamaa la Bakono, karibu. Mjumbe wa jamaa la Bakono, wazazi na kaka yake anasimama anachukua huo.
Jambo, tunasema jambo. Kama tumesimama hapa ni kwa jamaa la Bakono. Kama vile mmesikia matangazo, huyu ndiye alikuwa mtoto mkubwa mjamaa letu. Tumepoteza kabisa. Ndiye alikuwa mshauri wa wengine watoto wote wenye tuko nao, maana baba yake ndiye alikuwa mkubwa yangu. Tumepoteza, lakini ni kumuinua Mungu tu, sababu yote ni mapenzi ya Mungu. Na tunashukuru tena kwa sababu amemjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ile ndio tunashukuru kabisa, sababu amemaliza mwisho mzuri. Na tumetoa ishara ni ya kuharibika tu mara moja, lakini watamuvika ile yenye hataharibika milele na milele. Amen.
Tunashukuru wajomba Bahamba, karibu. Bahamba, karibu wajomba.
Dunia maua maua, dunia maua eh. Dunia maua maua, dunia maua eh.
Ndiyo, Mkifulero tunasema mshulike atakizirira. Mwaka juzi tulikuwa tena hapa kwa mkwa yetu mwanaume, yaani bwana yake ya Mama Martha hapa, na leo tena tunakuwa hapa kumshindikiza Mama Martha. Mama Martha sasa vile mkwa yetu alitukaribisha vizuri, alitupokea vizuri na hata akatuheshimia zaidi na zaidi. Na tunawasihi wale watoto wanabakia hapa waishi kwa umoja na kwa pamoja. Tunakuwa na shada la maua hapa ambayo tunaitolea sasa vile wajomba yake yenye itaharibika, lakini mbinguni apokee yenye haitaharibika. Amen.
Tunashukuru. Tunaacha nafasi kwa watoto. Karibu watoto wote kama vile tumesema, na balikazi wote, mko watoto pamoja na wengine. Karibu.
Dunia maua maua, dunia maua eh. Dunia maua maua, dunia maua eh. Dunia maua maua,
Zungukiwa na umati wa watu, watu waliacha shughuli zao wakakubali kuja kutushiriki katika matanga haya. Ninachukua microphone, sio kusema mimi ndo mkubwa, hapana, wa Mama Martha, niko tu délégué. Mtoto mkubwa Muhambe hayupo, mdogo wake hayupo, yuko Kinshasa, mwingine yuko Malawi, na mimi niko hapa na wadada zangu na wadogo zangu wanatuzunguka. Ninawashukuru sana watu wa Uvira. Je viens de me réaliser que Uvira kunakuya nouveau courant ya solidarité solidarisée. Watu wanapokuwa na shida zaidi ya matanga, c'est une mobilisation collective. Watu wanaacha shughuli zao na kuja kushiriki, hata inaweza kuwa ni nyumba ndogo ya watu wenye hawana pesa. C'est vraiment kitu ya kushukuru. Hatuna mengi ya kusema, tunasema asante sana. Bwana mkubwa wa Kinshasa alitumana sauti kwenye audio na mdogo wake, utawasikiliza kwa muda mchache. Kabla wao, tuko na wadada zetu ambao walisumbukia Mama Martha kwa muda mrefu.
Ni Kibenge TV.
Hospitali na hapa nyumbani, Warafiki zake.
Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Dada Riziki na Martha Saidi, tunawashukuru sana dada zetu. Wengine walikuja kuja kuongezeka na wengine walichangia kupitia maombi na hali zingine. Tusikie sauti hii, kisha tunaweza kuendelea na mengine.
Jambo jambo wandugu, ni mimi Muhangu Ruhekenya, mtoto wa mama Muhangu mkubwa. Nilitaka kuwapa pole nyinyi wote mnapatikana kwenye kilio. Mumetuasiste kuanzia mwanzo wa magonjwa mpaka hivi sasa mama ametoweka. Mama anagonjwa muda wa mwaka mmoja, lakini naomba Mungu awe nanyi. Ni muda mdogo huyu tunapata kwa kuzungumza na mweye, lakini sina kabisa, sijiwezi, mtaweza kunisamehe, sijiwezi kabisa. Napatikana hapa Kinshasa, nilikuwa wakuja Uvira, lakini kuhusu mambo inapatikana kwenye mwingine mwayo atupatie feuille de route ya kuja huko haina hapo. Ndio kwa maana nasema asanti kwa watu wote wanakutanika pale. Mama mwanamume mmoja walishakutangulia, walishakufariki, lakini tunabaki wana watoto wa tisa na mwanamke mmoja. Ninawashukuru kabisa kwa kutuunga mkono. Sina mengi ya kusema, napiga asante. Basi na tate yake Martha Muhangu iko nataka ako na mot moya ya kuweza kusema asante.
Bonjour à tous.
C'est Martha Mwangu. Je sais que nous avons tous perdu une créature qui était précieuse. Notre souhait était que tu rétablisses pour que tu viennes nous rejoindre à Kinshasa. Malheureusement, cela n'était pas le plan de Dieu. Que Dieu nous console. Mamie Martha, que ton âme repose en paix. Loin des yeux, près du cœur. Merci.
Amjambo wa ndugu, amjambo marafiki, amjambo kanisa, pia na sema asante kwa kuja kwa kukusanyika katika muda huu mfupi ambao ni muda mgumu ambayo imetufikia sisi kama vile watoto wa Saidi Martha. Ndiyo, pia acha tu nilete shukrani zangu kwa Mungu sababu kwanza Bwana ametoa na Bwana amebeba. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio mimi ambaye ninatosha sauti, jina langu ni Muhanda Ruhekenya. Kwa sasa ninaishi pa Malawi. Nilikuwa South Africa, nikatoka South Africa, kwa sasa ninaishi sasa Malawi. Kwa kweli tunakuwa na moyo wenye kuvunjika kwa kumpoteza mama yetu ambaye alikuwa ni baoba kwetu, ambaye alikuwa ni sponsor, ambaye alikuwa ni mshauri, ambaye alitukusanya sisi sote na kutuonesha kila ndugu, kila kona ambapo ndugu yuko. Hakutubagua ama hakutuachanisha na wandugu, wala hakuna shauri mbaya ambayo alitosha na kutuambia sisi tuchukie huyu ama tumpende huyu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu moyo wake ambayo ulikuwa ndani mwake sisi sote tunaubeba kufuatana na mashauri ambayo alitupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Ya mimi ni mtoto wake watatu, kutokea kwa bwana mkubwa Muhangu, tunaenda kwa dada Ndahebwa, na mimi ndiye wake watatu na wengine wakifuatia, sababu katika tumbo lake mama amezaa watoto 11, wawili wametoweka. Sisi tisa tuko hai, akiwemo mwanamke mmoja na vijana wanane. Tunasema asante mama kwa sababu umetulea, umetukuza na umefanya juhudi sisi kusoma na kumaliza shule. Ilikuwa sasa ni muda wako wewe kuvuna yale ambayo uliopanda, lakini Bwana hakupenda ili upate kuyavuna matunda yako ambayo umepanda. Basi sisi hatuna mengi la kusema, ila tu tunatosha shukrani kwa Mungu sababu umepitia maisha magumu na wewe pia, na hadi ulifika mwisho na kumrudia muumba wako. Jina la Bwana libarikiwe, sababu Biblia inasema kwamba mbinguni kunakuwa furaha umoja akitubu na kuokoka, wamalaika wanapiga shangwe. Tunasema asante kwa Mungu kwa sababu ametamani iwe hivyo. Ya vile vile mimi ambaye ninatoa sauti nilikuwa mtoto mpendwa sana kwake, sababu nilimsumbua sana katika utoto wangu, nilimsumbua sana sababu sio chakula yoyote ambayo mimi nilitumia katika utoto wangu, lakini mama alifanya juhudi sana kwa chakula ile ambayo mimi nilikuwa ninataka nile, lakini mama alifanya juhudi mimi kutumia chakula ambayo mimi nilitaka, kwa sababu sikutumia chakula yoyote ya kawaida.
Sikutumia sombe, sikutumia virengarenga, lakini nyama ilikuwa ndio ni chakula yangu. Lakini mama alifanya juhudi sana, alifanya juhudi mimi nikomae, na akanilea sana, na alinipenda sana, alinipenda sana hadi jinsi nilikomaa na hadi jinsi nimefikia sasa na mimi kuwa na jamii yangu. Mama alinichunga hata nilikuwa South Africa, alinitafuta sana, na nilipotoka Malawi nilimwambia shida ambayo ninapitia hemo. Mama alipiganisha sana, alinitumia hata pesa na alinitumia pesa na wakati alikuwa yuko mgonjwa, kwa sababu ya upendo ambayo mama alinayo kwangu. Sifa na asante zimurudilie Bwana kwa sababu amemvuna. Tumempenda sana, lakini Bwana amempenda zaidi yetu sisi. Ndiyo, kwa kumalizia tu nilitafuta tu kusema kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura 14 na mstari wa kwanza inasema kwamba aseme mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, inajaa tabu, lakini kwa sababu Mungu alitamani hiyo hivyo, tunasema tu asante Bwana. Ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante. Na shauri ambayo alikuwa akinipatia kila siku, aliniambia, mtoto wangu, huko kwenye unaenda usisahau Mungu ama usisahau kumtumikia Mungu. Hiyo ilikuwa ni shauri kubwa sana na nilitekeleza sana, kwa sababu wengi wakifika katika hizi nchi wanapotea, lakini mama kila siku alikuwa akiniambia, je, ungaliki unaimba? Je, unamtumikia Mungu? Wakati aliposikia kwamba mimi nimekuwa mtumishi katika kanisa la Bwana, alifurahi sana na moyo wake ulitulia na hakuendelea tena kuniuliza hiyo. Na kila wakati alikuwa akiniambia, tukizungumza naye, ilikuwa ni maneno ya Mungu tu, ilikuwa ni maneno ya Mungu tukizungumza naye. Mama, lala salama, lala salama, kwa sababu ulikuwa ni kivuli changu, ulikuwa ni kivuli cha watoto wako, uliwalea na ukatukuza. Asante, asante, tunasema tu asante kwa sababu sisi hatugezuia.
Bon, nafikiri mmesikia kwa urefu na ufupi wale yenye watoto wanaongea. Sasa shangaa ataruhusiwa na kanisa kama naweza sema kadogo. Bwana mkuu alishafika. Sasa niwaambia anapigwa sana, anashindwa, mumuonee radhi. Basi tunashukuru wakaji wa Uvira mbalimbali ambao walisaidia kipesa. Unaona gari zinatuzunguka zina jina.
Na tunakuja kusema pole kwa jamaa yetu kubwa ya watoto wa misioni kupoteza mama yetu, na kwa jamaa ya wandugu wetu wa Bakali na Bakama na Bakono na Bahamba ambao wamempoteza mama huyu. Tunasema pole sana, mufarijike kwa nyimbo ambazo tutakwenda kuimba hapa, sababu ni nyimbo zinaleta matumaini. Na kwa niaba ya watoto wa Kasenga Misioni nimefika kumwona mama hospitali, alikuwa analazwa, na nilipofika pale mama aliniona akaniita kwa jina na kunipa mkono na kuniambia nimwamshe. Nikamwamsha, akakaa kwenye kitanda, akaniambia nifunge mustikere, na nikafanya ile kazi. Tulikuwa na matumaini kwamba atarudi nyumbani akitembea kwa miguu yake, lakini haikuwa hivyo. Mapenzi ya Mungu hakuna mtu atabisha. Na tunaendelea kusema pole sana kwa wenzetu, wajipe moyo, wajipe moyo. Na tutaimba wimbo wa namba 95, nchi nzuri ya tungoja huko juu mbinguni. Ni nyimbo ya matumaini, haiko kukata tamaa, hapana. Kisha baada ya taabu nyingi hapa duniani tutakuwa na nchi nyingine nzuri kuliko hii. Kwa hiyo tuimbe sote kwa jina la Yesu.
Nchi nzuri yatungoja huko juu la mawingu, watakapokusanyika wateule, siku zinatubakia zinapita mbio sana. Waaminifu watarithi nchi nzuri. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo, ufalme wetu Yesu yu karibu. Twaamini tutaona nchi ile kwa uwazi. Tunangoja sana mko waamushe, uwaonye kwa dalili, kwani neno lake Mungu latimizwa mbio sana. Tunaona kwamba Yesu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo, ufalme wetu Yesu yu karibu. Haleluya! Kwa hiyo tunakuwa na shada la maua hapa mikononi mwetu, tutakwenda kuiweka hapa juu ya jeneza. Ni kusema kwamba kufuatana na matumaini ambayo tunakuwa nayo, hii huwa ni mfano wa taji ambayo tutaipata kwa mbingu. Kwa hiyo unaweka wewe hapa ndugu. Amen. Kuna tangazo kidogo. Dimanche watoto wa mission wote waalikwa kwenye mazungumzo Kenzer Mlupango. Na kisha kutoka hapa tunaenda maliza kilio ya Tate Sifa. Wanatusubiri pale, seremoni zote wamesimamisha, wanasubiri tutoke hapa ndio twende pale. Kwa hiyo tunawaalikwa pale kufika kwa wingi sana.
Tunashukuru, tunaendelea. Jeunesse ya Kakombe.
Nilisikia mfamia mama iko na babiana bengi ba leader ba hii vile na territoire ya Uvira, kwa ile kazi yote wako natendea wakaaji wa Uvira. Tunashukuru kwa wale watu wote waliacha makazi zao wakafika hapa. Na mbele ya kusema neno, acha tumkaribishe President Urbain kwa hapa, Maître Chako Changu akaribie, ndiye ndio matakuwa na neno ya kusema kwa mkutano. Karibu President, mumpatie njia pale.
Bandugu wa mjambo, hatuna mingi ya kusema. Juu ya nini? Ni juu tuko na machozi mingi kumacho. Kufisha mama iko sa vile kuangukiwa na kilima. Benye banajua maana ya mama ni wale walifanya miezi 9 mtumbo. Tupane pole kwa ndugu yetu Robert, tupane pole kwa ndugu yetu Kayute, pole kwa vijana wote wa familia hiyo, pole kwa vijana wa quartier Kakombe. Tusisahau kusema kwamba pole kwa vijana wa vile yote ya Uvira. Kwa sababu gani? Kwa sababu muzazi ndo Mungu wa kwanza hapa duniani. Neno yetu ya kwamba tumepigwa na radi na wote wamekimbia, wengine wameacha kazi zao. Siku ya tano na siku ya posho na siku ya pesa mfukoni juu ya kutayarisha siku ya Mungu ikuwe salama. Lakini tabia nzuri imeingia katika vile ya Uvira, watu wanaacha kazi zao na wanakuja kwenye kilio. Neno yetu ya tatu ama turudilie kwa ya pili ni kushukuru watu wote wenye wako hapa, na sina tabia ya kusema mtu kwenye jina lake. Juu kama uko hapa ujue tu kama jeunesse ya vile ya Uvira Inakushukuru kwa yote ambayo umefanya na uendelee kuwa na tabia ile. Ya tatu na mwisho ni kwamba hatutaacha kusisitiza ndani ya vile ya Uvira. Ukituangalia katikati yetu tuko na kabila zote. Tunakatala ma message a caractère tribal katikati yetu. Tuko hapa kukilio, hatukusema tu Babembe bakuye, bengine babakie. Hatukusema Bafuliru bakuye, bengine babakie. Hatukusema Bakono bakuye, Bainga barudie. Hatukusema Banyamulenge basikui. Hatukusema zingine kabila zibakie. Kama kilio ni ya batu bote, juu ya nini ufanye député kuwa wa kabila moya? Kama kilio ni ya batu yote na fête ni ya batu yote, juu ya nini usisemi ama useme kama poste fulani ni ya batu fulani? Sisi biana ya Uvira tunamakia ile pepo ya kusema ma message za ukabila muvile ya Uvira. Na kuongeza, inakatazwa kuona kijana akivaa nguo ya kiserikali. Ukikamatiwa usituite. Ukikamatiwa usituite. Uache upelekewe na kutaishia ni huko huko, Mungu ndo mwenyewe anajua. Tunasema tu aksanti, tutakuwa hapa juu kilio ni yetu. Tutakuwa hapa kama hivi kawaida mpaka siku kilio itaisha. Tunawashukuru.
Hiyo mtanisamee kidogo, president ashasema. Wazee wengi washanishika vidole kwa sababu Freda, mbona mara hiyo ulikuwa kimya kurejeo siku tatu ya tukusikii. Nilipenda nibambie hivi, sie tulimwambia Pasteur Rusimbana wa Regideso. Najua mai ndio inatatiza watu wote wako hapa, wako nasubiri mambo ya mai. Na hii nani yetu hapa Kiaya balituelezea ile tanki balimaliza kazi pale. Na gisi wamemaliza ile kazi, wakasema wanataka waanze patia watu maji sasa kama vile kawaida. Shida tunakuwa nayo njoo hii. Utate inatoka kuna kwa problem moya ba Regideso biko naendelea kutoa mafaktire omake abayapanaka hata maji kubomba moya wakati walitiaka zile marobine. Sasa uko nakutana na facture ya 30,000 ya 40,000 mais hakuna ko index. Unakutana compteur kingali kimupya aya donc ayaweza kuindikia hata index moya. Hakuna hata mètre cube moya. Sasa watu makelele iko makartier ni nini? Wakati Regideso analeta ile facture watu wanakatala hawezi ilipa. Ndio hawezi lipa maji yene au kukunywa. Sasa pale kuzile compteur boy bako naonesha motif kama analeta facture ya location ya compteur. Kama walikutiliaka bomba mwezi wa tatu mwaka inapita. Donc bataanza ile mwezi wa tatu wanaendelea kunalipisha 6000 6000 6000 banapiga kama ni mwaka mzima hata yapataka mai. Njoo tuliambia Pastor Rusimba tukamwambia hivi, dossier ya mai hatupendi kia leta makelele mu ma quartier zetu. Sie tuliambia wale ba Regideso bako na kuya bapite na kata bomba sasa kwa juu mtu apendi kulipa ile facture. Sie tuliambia bajene kama Regideso anakuya mule mlupango yako umufukuze, umupige, kamata fimbo umupige. Usitike akate ile bomba, swati akurudishie ile 60,000 $60 nulitoa ku Regideso, kama iko nazo anakurudishia, anakata bomba yake anaenda na ile machuma. Na kama anasema atakata ile mai par force, umupige mwende msabe naye kuparke. Asante.
Tunaalika wajumbe wa majirani wa zote mbili, wajumbe wa majirani, kijua kwamba miaka ya kutosha ameishi mu avenue ya Jean Robert na sasa leo anakuwa mu avenue Bukavu. Wale majirani wote wawili, karibu kwa kumuaga Mama Martha, karibu.
Mimi ni mkaaji wa hapa. Niko jirani. Huyu mama tuliishi naye vizuri, hakuna tatizo na jirani, hakuna kelele moya niliona. Nyumba yangu hii na yeye umu Hakuna siku tulizozanaga naye, ingawa hivi vinafikia kusema ima mafa inafikia, ni mapenzi ya Mungu. Yeye alikuwa anakamata kiti anatosha hapa na tia hapa, ananiita mama Nabindu, kuya tuikale hapa. Tunaikala na suka shuka yake, niko namwambia wewe ulijifunzaga hivi kusuka namna gani? Kanaambia seme hii iko sana karama yangu, nilianza ningali binti, nilikuwa naingia mkazi ya restora, lakini nilikuwa nasuka shuka sana. Batoto benye banajua banaingia nao banamsaidia. Na saa binakuwa vile kuko sana toka naingia pale kumsingi yangu tunaikala pale. Basi kwa niaba ya wajirani ninasema asante, kwa maana tukuona tatizo ya huyu aende mzuri, mpokee amulalishe pahali pema. Asante.
Wachuuzi wa restaurant karibu. Wachuuzi wa restaurant karibu. Na kama hawapo tunaita mjumbe wa serikali. Wachuuzi wa restaurant kama hawapo, mjumbe wa serikali anafika.
Kama nasimama hapa, mwenzetu alitaka kukamata mikrofoni aseme njoo chef d'avenue, na hakuna mtu anayepita chef de cellule, hakuna. Mimi ndio chef de cellule, mimi nina mtawala. Wakati tunavotaka wa chef de cellule ndio wanakuwa na watu wa kuvote, na hiyo mnaiwa hivyo. Mimi siyamuona chef de cellule kama mie niko hapa kwa ajili ya watu wote. Sasa chef de quartier iko hapa na chef d'avenue iko hapa. Mimi ninamjua chef d'avenue kama njo mkubwa yangu, na kama yafika hapa, huyu mwenyewe alikuwa hapa iko njo chef, lakini mungali mtamuona njo atasema neno ama tapatia mkubwa yake naye. Asante, karibu baba.
Shukuru sana. Na fikiri mmesikia, tafadhali kidogo. Tunakuwa na wakuu wetu ambao wanakuwa hapa ambao wanatutawala na administration inaenda etape par etape. Hatuwezi tukarukia, ni kweli amesema. Na mimi sina neno la kusema au la kuzungumza hapo kwa sababu nina yule ambaye ananikontrole. Ninakuwa na chef de quartier wa Kasenga na wa Kakombe. Wa Kakombe atakamata maua na wa Kasenga atasema neno. Tunasema karibu. Na gisi wako wanafika watakaribisha labda mkuu ambaye yuko hapa. Tunasema karibu. Na wakati mama aligonjwa nilipewa taarifa kama chef d'avenue, na wakati tulifika hapa wakatuambia kama anakuwa kwa hospitali. Nikaona siwezi kwenda kwa hospitali kwenda kumuona. Ametuona, amelia machozi. Amelia machozi. Na baada ya kulia machozi aliturekomande akatuambia hivi: nimeishi Mwaveni Bukavu kwa wale majirani wote ambao wanakuwa pale, na kama kuna kosa ambayo nimefanya kwa sababu niko mwanadamu, wewe kama kiongozi, kama chef d'avenue, na sauti yako inakubalika kwa kila mtu, kumbe tafadhali ninakusii ufike kwa kila mwananchi wa Aveni ya Bukavu uambie wanisamee. Baada ya hapo tumelia, machozi yametoka, makamasi yametoka, tumesema basi mapenzi ya Mungu yafanyike, na hii yamefanyika, hatuna la kufanya. Tunasema Mungu ampokee mahali pema. Asante. Chef de quartier, karibu hapo.
Nataka kusema kama chef d'avenue akamate liua na chef de quartier Kakombe awe hapa karibu yangu. Juu huyu mama ameishi Kakombe na ameishi Kasenga. Tunakuwa na neno la kusema na kisha tukimaliza tutamwalika honorable na njoo atakuja kufunga kikao. Tunaleta kwanza pole kwa jamaa la Bakama Kwa jamaa la Bakali Bahanga, kwa jamaa la Bahamba na kwa jamaa la Bakono ambao wameachwa na mama ambaye yuko katika jeneza mbele zetu. Tunaambia zile jamaa zote kama population ya espace Kasenga, yaani kwanza kilalo ya Mulongwe mpaka kilalo ya Kavimvira, tunajiunga nao pamoja kwa kulia pamoja nao. Kwa nini tunajiunga pamoja kwa kulia pamoja nao? Juu huyu mama hakuhudumia tu Bahanga Bakali, hakuhudumia tu Bakama, alihudumia watu mbalimbali katika kata hizi mbili. Amekuwa mshauri, hakushauria tu watoto wake, hapana, hata watoto wa majirani, marafiki amewashauria. Umesikia gisi delegation ya Mukama ilifika hapa inasema huyu mama wakati alikuwa anakaribisha wageni hapa hakukaribisha tu kama alikaribisha watu wote tena sawa sawa, yaani alihudumia watu mbalimbali. Na wakati wa vijana wetu wazalendo walikuwa wanapita hapa kwa kuomba msaada kwa ajili ya usalama wa kata yetu, kweli huyu mama hakuwa na sita, kama angekuwa na kitu alikuwa anatoa. Na mmesikia watu wenye ameacha watu wengi, na wale watu wenye ameacha wanakuwa kwa faida ya serikali yote ya Kongo. Mmeisha sikia kama kijana wetu Robert anakuwa president wa Jeunesse Kakombe, si anakuwa anatumikia nchi hivyo, na wengine na wengine wanatumikia nchi. Kwa hivyo huyu mama amefanya kazi kubwa sana katika quartier yetu ya Kasenga, quartier ya Kakombe na niseme mairie ya Uvira na territoire ya Uvira. Amefanya kazi kubwa, na kwa hizi kazi zenye amefanya ndio maana tunatosha hii shada la maua ambalo litanyauka, lakini tunajua mbinguni hivi amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, atapokea taji yenye haitanyauka. Aksante tia liua pale. Tunakuwa mbele, nitapatia chef de quartier wa Kakombe naye aseme kidogo. Tunakuwa na tangazo mbili. Tangazo la kwanza, tunakatala hizo habari za kusema kama watu wa Regideso wanapofika kumabomba aseme mwabapige. Hapana, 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 hapana. Violence haikage na résoudre kitu. Violence hairesoudraka kitu, bali la non violence ndio yenye inaletaka solution kwa kila problème. La non violence. Indira Gandhi na wengine walifanya mageuzi kwa kila kitu kenye ilikuwa kinaendeka muile cadre ya non violence. Kumbe tunaomba raia kama Regideso anakuja na makarta na mafaktire zenye na wao ya consommer maji. Chef d'avenue iko pale, chef de quartier iko pale, leta ripoti zako tutazifikisha kwa wakuu viongozi. Rusimbana, Pasteur Rusimbana tuko tunamwona kila leo, tutamuona na ataleta solution, na kama kuleta solution, wakuu viongozi wako wataleta solution kwa ile problème, hapana vya kupigana. Tangazo la pili, siku ya pili tulikuwa na mkutano mkubwa pale Kumeri. Ile mkutano imehusu juu ya mavideo zenye ziko zinapita mu matelefone zetu za kusema kama tarehe 25 ya hii mwezi, yani siku ya posho kushinda kesho tu, aseme watu wakamate mamipanga mamikuki wawinde Wanyamulenge. Wanyamulenge nao wako wanapitisha mavideo pia, wanasema Wafulero, Wabembe, Wavira, Bashi tutabaonyesha. Hizo zote ni ma video zile zinaleta Usalama mdogo katika mairie yetu ya Uvira na territoire ya Uvira. Ndio hivyo maire de la ville alikuwa anaitisha kikao kikubwa siku ya pili pale kumairie, na ameuliza watu wenyewe wameshiriki pale, tulikuwa karibu watu 500. Wamewauliza eske tunapenda hiyo fujo tena ingie katika mairie ya Uvira au territoire ya Uvira? Watu wote wamekataa, hatupendi, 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 hatupendi. Kwa hivi tunasema ya kuwa tunakataa, serikali ya Kongo inakataa mtu kukamata mpanga juu ya kwenda kuvamia mtu mwingine juu ya kabila yake. Hapana, nakataa. Hata ministre d'État wetu wa affaires intérieures, décentralisation, affaires coutumières anakataa. Ministre son excellence Aselo anakatala kama asione mtu yoyote anavamia mwingine juu ya kabila yake, inakatazwa kabisa. Na vyombo vya serikali viko pale kwa ajili ya kushughulikia wale watu. Na kule kumairie tumekubaliana kama watafanya commission yenye itatoka mukila macommunauté ya kuchunguza yale mambo. Kama Muvira ndio anataka kuleta yale mambo, Wavira wanamdénoncer. Kama Mfulero ndio anataka kuleta yale mambo, Wafulero wanamdénoncer. Kama ni communauté ya plaine ya Warundi, Warundi wanamdénoncer. Kama ni communauté ya Wanyamulenge, Wanamnyenge wanamdénoncer. Yaani tupiganishe sisi wote. Tunakataa hali kama hizo. Yaani tunapenda siku ya tano watu wawe na katika ukimya na usalama. Siku ya posho watu wawe katika ukimya. Na juu ya kusema kama hakuna watu wenyewe watasafiri kwenda Bujumbura tangu tarehe 26, yani itakuwa siku ya kwanza, 27 plutôt, itakuwa siku ya kwanza aseme mpaka wapunguze, Warundi wapunguze ile bei ya COVID-19 ku $15, labda watie ku 5 au watoshe kwa lote. Wakuu viongozi wenye tulikuwa mréunion sisi wote tumesema kama hakuna vya maandamano, hakuna vya kufunga njia juu hali yenye tuko emo ya insécurité iko mbaya. Kumbe wafate wapiganishe kwa kuona wakuu viongozi wenye tuko nao kama vile wa députés provinciaux, kama vile wa députés nationaux, kama vile ba ministre benye tuko nabo ku gouvernement central, ku gouvernement provincial, watatusaidia kwa ajili ya kudécanter hiyo problème, wasifungie watu njia. Njo conclusion yenye ilitoka mule mu maréunion. Na kwa hiyo tunaomba watu wote tuwe katika amani na salama ili tujenge mwingine wetu wa mairie yetu ya Uvira, territoire na province ya Sud Kivu, pourquoi pas Kongo nzima. Aksante, tunapatia mwenzetu kisha anaweza kukaribisha honorable naye atamalizia, atafunga kikao.
Ndiyo, mimi sina mengi ya ninasema ni pole tu kwa jamaa. Haya yote ni mambo ya ulimwengu. Tangu Mungu aliumba msingi ya ulimwengu, akamuweka Adamu na mama Eva, na baadaye wakakosa, na akasema kwa sababu mmekosa kufa mtakufa. Basi ni hivyo, kifo kinaendelea mpaka mwisho. Kumbe tu ni pole, ni watu wote, ni mambo ya watu wote, si hapa tu, mbali ni mambo ya dunia nzima. Asante. Karibu.
Ako. Mungu Baba yetu, tunakushukuru mchana wa leo, sababu haya yote ambayo yametokea ni matakwa yako. Mjakazi wako sasa tunataka kumpeleka hapo juu mahali ambapo atangojea parapanda. Msafara wote tunawakabidhi katika vitanga ya mikono yako, utusaidie hata tufike makaburini kwa salama. Tunasema asante kwa kazi yote ambayo imefanyika hapa, na usitupungukie chochote njiani. Uwe pamoja na sisi hata tufike makaburini kwa amani, katika jina la Yesu Bwana wetu, amena.
Kwa kuishi na kufa katika maneno yako. Kwa neema, kwa neema kubwa kabisa
Mauti nayo
Yote
sasa tunahitaji kuomba ili tushushe mwili. Naacha nafasi kwa mwalimu kuomba. Karibu hapa.
Nasema asante Yesu Kristo, Mungu muweza mambo yote. Inakuwa kipindi cha pili tayari, tunashukuru kwa zile kazi wa baba, wa vijana, wa dada, wa kaka wamefanza kwa muda kama huu. Tunakuwa kwenye shamba la wafu ili mwili wa Mama Martha. Baba, alika ulinzi mkali kwa nafasi hii, malaika wa mbingu washuke na jeshi la mbingu washuke na kuleta ulinzi mkali kwa nafasi hii kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Sasa vijana wanakuja
Kado nazania kani bodi.
Kado nishakwambia ni kilio ya Wakristo haiko wafu.
Amen.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu yao. Amen.
Mwili umerudi udongoni na nafsi kumrudia mwenye nayo. Amen.
Tangu na miguu pale.
Apenda wamponde ana faida kwao.
Karibu.
Upatie njia famie pale.
Patia mtumishi.
Ingine beshe iko wapi huko?
Maana tuko watumishi.
Bana hapo wapatie ingine beshe ndani.
Bana
Okay.
Kwa kwanza tutakupa
Bapatie na mama njia wakingine pa block.
mkamate hapo.
Banyarwanda utawaonea samedi. Kawazi utawakia kusema
Mkamate benzenu.
sikupana muona.
Mkamate benzenu hapo. Manyarwanda tu.
Bali wamkamate.
Mkamate bale.
Abanyarwanda wanakuwa
Mkamate pale.
Lete ni mtu yepe.
Inakuwa mwezenu.
Huyu apenda mrudisha sikie vizuri kama.
Sawa, wengine
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.